Hello guys, good morning, good evening, good afternoon or good night wherever you're watching from. Kama kawaida is your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing and to my loyal fans, big up. Guys, remember to like this video, remember to share. Yes, na comment wacha tu pale chini, sitafunga comment section. Na naomba sana kabla hujaweza kucomment, hii video si ya kawaida, iko na maswali mengi na kuna mambo mengi, kuna watu labda hawaelewi, kuna watu wanajiuza maswali like hata pia mimi najiuza maswali mengi, but ni sawa. Najua through comment section kuna watu watajibiwa, kuna ingine kama uelewi wewe uelewi. So before you comment, make sure you watch this video mpaka mwisho. Hapo ndipo utapata jibu ama utapatana na maswali yako. So guys, mwanzo kabisa mnajua Freddy ni nani, na akija pale kwa Dave alikuja kama nani? Watchman. Fred akija pale kama watchman, kila mtu alimjua na mambo yake haikuwa mzuri sana, ilikuwa mambo ya kilio. Mnakumbuka nikisema hivyo, sanitization ikaenda through, things went south. Baadaye Fred alirudi kwenye kamera akasema kwa watchman he's a DCI. Na Fred akiwa DCI, akiwa pale kwa senior Dave, amefanya kazi mingi sana, a lot of work, na hata mpaka ikafika mahali watu walikuwa wanasema Fred anaendanga job saa ngapi, sijui nini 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 nini, mambo yakawa mengi. Na jana nikiwa live niliwaambia si ati watu watch, tuna watch video. Our YouTubers wanasaidia, they are supporting each other, others through watching, through subscribing, through liking, through sharing, they are watching, we are watching. Na mimi nikisema kuwatch, I think mwezi wa tatu sijakuwa active sana, mwezi wa nne huu sijakuwa active sana, nimekuwa na shughuli mingi, so kuna video sija watch, kuna vitu sijatazama na sijui, na sitaki niongee uongo, sitaki niseme uongo, maana hata Mungu mwenyewe hapendi ukora, hapendi uongo kabisa. So kitu ambaye sijui sitasema, na kile najua nitasema, na wale ambao wataelewa ni wale ambao tulianza nao kutoka kule, wale walikuwa loyal fans wa Dave. So jana nilikuwa live, nikiwa nasikiza hiyo live, nilikuwa na maswali mengi sana. Nilisikia Fred ameachishwa kazi. Fred saizi hayuko kazi. The main reason ya kuachisha kazi ni ipi? Freddy anaachishwa kazi kwa sababu amefungua YouTube channel. We Fred anaachishwa kazi juu amefanya nini? Amefungua YouTube channel. Nataka tuanze mwanzo. Fred akija pale kwa channel ya Dave alikubali akaingia kwenye kamera. Aya, pale alikuwa anafanya kazi, wakamwona ako kwenye kamera na akaendelea kushoot, wakaendelea kushoot pale kwenye kamera. Kuna mambo alizidi kuongea pale kwenye kamera. Wale wamemwandika, of course ni serikali, walikuwa wanaona akiwa kwa kamera, kila kitu ilikuwa inaenda through kwa kamera. Kuna wakati ilifika, kuna hii mission ilikuwa ya upande uzito upande ama ni Obanda, Obanda huyo Banda ikawa ametumwa sijui na mkubwa wa Fred waangamize Fred kwa sababu kuna missions alikuwa anakatazwa asiende, haendi. Obanda akaja, ni Obanda ama ni nani? Not Obanda, kale ka askari kalikuwa kamkale, mnakakumbuka? Nikisema hivyo mnakumbuka guys, wale loyal fans wanaelewa. Not Obanda. Obanda was aliuliwa, was murdered. Baadaye tukamwona kwa channel ingine, nikashindwa how. So ule askari sijui alikuwa anaitwa nani, kale kalikuwa karefu kamkale, ikawa kametumwa kafanya nini, kaangamize Fred. Kwa nini? Anakatazwa mission na hasikii, ameitwa kazini hasikii. Ni sawa juu alikataza mission, alikatazwa mission, naye ni mtu wa serikali, hakusikia. Wakatumana uwawe, hakuuawa. Mbona hakuvutwa kazi? Mbona Fredi hakuvutwa kazi wakati huo? Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa the right time ya yeye kuvutwa kazi. Inakuwaje tu after the mission is complete ndio anavutwa kazi? Mbona mvute kazi after tu mission iko complete? Why? Sijui kama kuna mtu anajiuza maswali kama mimi. Wakati huo ndio angevutwa kazi juu mission yao ilikuwa angamizwe, ikafail. Another mission ilikuwa avutwe kazi, hakuvutwa. Mbona hakuvutwa wakati huo, anavutwa saa hizi? So live ya jana nilisikia Fred akisema, not Fred, Devi. Namuitanga Devi cause I have a brother anaitwa David pia, so si tumezoea kumuita Devi, so mi hata naitanga tu Dave, Devi. Okay, Devi jana alikuwa live na akiwa live kuna mambo mengi aliweza kuzungumzia pale, na alisema Hao watu wameleta shida sana, wameleta noma kwa sababu alifanya nini? Amefungua channel, hawataki akuwe na channel, hawataki afanye kazi kwenye channel. And I was like, channel gani? Na amekuwa akishoot miaka 2024, 25, 26, amekuwa akionekana kwa channel ya mtu. Sasa channel yake akifungua ina shida gani? And David was like, wanataka saizi juu amevutwa kazi. Unajua ule wakati mwingine alikuwa unasikia ati amepewa suspension ya 3 months, but sasa saizi si story na suspension. Sasa saizi I was in that live, Dave alikuwa like yeye hataki Fred afanye nini, aende kazi, arudi, hata wasimrudishe kazi juu already ashafutwa. Na kwa serikali sijui kama kazi yako ikiisha wanaweza kurudisha, I don't know, unless kama uko suspended, I don't know. But Fred alisema, not Fred, Dave alisema hataki arudi kazi, na akauliza followers, mnakubaliana na mimi Fred asirudi kazi? And he was like, tunataka tufungue nini? Tunataka tufungue private investigation office, eh? Fred akuwe private investigator. Wanataka wafungue ikuwe huku Nairobi. Na kwa wale ambao wanaunga mkono, bebeni mikono. I think nitawatafutia, niko na simu hapa, that live ya jana. Na watu wakabeba mikono wakasema no, Fred asirudi kwa kazi, afadhali akae kwenye YouTube, YouTube inalipa, afadhali akae pale kwa YouTube badala ya kurudi kazi, kazi iko na stress nini nini, akuwe private investigator. Na akagoogle mpaka the requirements ya mtu kukuwa private investigator na akapata. Swali langu ni je, ni sawa amevutwa kazi? Kuna wakati huu Freddy mwenyewe alituambia he is also a private investigator na amefungua ofisi yake iko Nairobi, mpaka akataja location na akapeana mpaka floor, sijui floor number what. Ni venye sitaki kurudi nyuma, videos ni mingi, hata nikisearch hiyo video sijui nitaipata wapi. Video ni ya 2025. Nikisema hivyo loyal fans ndio wanaelewa peke yao, not everyone. Mwenyewe akasema ako na office iko Nairobi na anasaidia watu, na kama uko na shida ako ready kusaidia. Ofisi iko Nairobi, na ikiwa Nairobi akapeana mpaka floor number, number of the floor, ukienda kule atakuhudumia. Ni sawa amevutwa kazi, na hiyo ilifanyika nini? Pia hiyo nayo ilisimamishwa ama ni nini ilifanyika? Ndio saizi tena wafikirie kufungua private investigation office ingine. Ni sawa, sijakataa, anaweza fungua, but kwani hiyo ingine nayo ilienda wapi? Unajua kuna tu watu wao wana watch hizi vitu just for entertainment, wengine wana watch juu ya kupass time, wengine wana watch juu wako na stress, yani wapate kitu ya kufanya, wengine wana watch alafu kuna vitu inawafunza mambo mengi. Ni sawa, ni vizuri kuwatch kila, lakini mwenye anasahau ndiye ako na shida. But mimi memory yangu ni kubwa, nakumbuka mbali sana. Alisema kuna office, anataka kufungua ofisi ingine kuongeza kwa hiyo, ama ni nini ili happen, I don't know. Labda kuna mtu atatujibu. Na Fred akiwa kule nyumbani niliweza kuona mambo mengi pale, sijui bado anahuntiwa na wale ma cousins. Hii hata news, that is a family issue, hata sitaki kuenda kule. Fans, nataka tu mjiuze maswali, sijui kama mnajiuza maswali kama mimi. Freddy miaka yote akiwa pale kwa Dave, juu wanataka wanasema wanafaa kuwa nini, private investigator asirudi kazini. David afanyi kazi na serikali. Ina maana gani? Kama Freddy alikuja pale, basi alikuja kama private investigator, alitumwa na serikali kama private investigator. So itakuwaje ati juu sasa ameacha kazi, kwa nini sasa ndiye akuwe private investigator? Ina maana alikuja kama private investigator. Cause mimi sioni serikali ambayo itakupatia tu mtu mwaka moja mbili tatu kama wewe si private investigator. Of course David is not working kwa serikali, ina maana amekuwa private investigator. Ama nyinyi mnaona aje guys? Kwa sababu kitu nafanya niseme hivyo, kama Freddy hakuwa private investigator, basi ina maana angekuwa amefanya nini? Amechenjiwa, angekuwa amepewa, kuna mtu mwingine angetumwa pale kwa Dave, si Freddy. Wangetuma mtu mwingine, wamwambie Fred amekaa huku at least mwaka, wewe nenda huku, Freddy arudi aende Eldoret. Mkumbuke Fred alikuwa anafanya kazi Eldoret, so huku Nairobi kama si private investigator ilikuwa nini? Na hiyo nini wanafungua ni gani? Maswali ni mengi, weka chini na popcorns zako ujiulize, ama alikuwa anafanya kazi kama nani? Kama si private investigator alikuwa anafanya kazi kama nani? Na mbona anavutwa kazi saa hii?
Mbona anavutwa kazi? Unajua kuna video mingi mi nimeona rumors, but mi sipendi kuenda na vitu za rumors. Napenda kuwatch kile kitu ambayo naona juu, hata in case kufanya nini, kuulizwa swali kulienda aje, nitajibu niseme no, kuna video. Ngoja, kuna hii video nataka niwaoneshe, nataka niende na evidence. Kuna hii video ya jana Dave alikuwa live, eh? Live ya jana nataka niwatafutie, tuende na ma evidence. Wakisema wenyewe hataki kurudi job, Fred asirudi job, Senior asirudi job, Senior anasema Fred asirudi job, mafans wakachangia. Of course nikisema hivyo kuna watu wanashikanisha wale ambao walikuwa live. Guys, video yenyewe haiko, wamedelete. I don't know why wamedelete live video, video ya jana ya live haiko. Unaona hii video inaonekana hapo ya kwanza ya juu yenye iko na Charles sijui nani, Charles Ndolo nani hapo juu ni ya 2 days ago. So hakuna live ya jana ya 24 hours, not 24, ya some hours haiko live, haiko, iko deleted. I don't know why iko deleted. Sijui mbona imetolewa, sijui kama imesetiwa unlisted, but the video is missing. Ni sawa hata kama video za miss imedeletiwa, wale ambao walikuwa live jana wanaelewa Doreen anasema nini. Na mimi nikisikia ati Freddy amevutwa kazi, mimi nilikuwa naisikia kwa group. So sikutaka kuanalyze that part cause sikuwa serious, sikuwa nimewatch that video. Nilisikilia hapa jana ndio nikajua guy, Fred hayuko job. Fred hayuko job, why? Kuna mtu atasema ni kurogwa. Hakuna mambo na kurogwa hapa guys, hakuna mambo na kurogwa. Shida mmesikia wakisema ni mambo na channel kufunguliwa. Mimi nasema hiyo ni ukumbavu, hiyo ni ujinga, huo ni ukumbavu wa hali ya juu, kwa sababu kama ni channel imefunguliwa, kwani David, channel ya David ni nini? Si channel. Dave akihost Freddy pale kwa channel, wakienda mission deadly deadly, that was not a channel. Sasa ndio inafika saa hii eti anafungua nini channel. Guys, mimi nimeanalyze tu kulingana kuna maswali ambayo nimekuwa nayo. Kwa hata nikisema nikae na positive side, kuna maswali mengi niko nayo. Nikisema nikuwe na negative side, kuna maswali mengi niko nayo. But leo hii tunataka nikuwe neutral. Nimeshinda kuanalyzia hizi vitu. Nataka tu hata nyinyi mnijibu maswali. What is not happening? Mbona anavutwa kazi saa hii? Amekuwa akifanya kazi kwa channel ya Dave. Mbona wakati amefungua channel yake ati ndiye anavutwa kazi? Ya Dave haikuwa channel. Saizi anataka kukuwa private investigator. Akija kwa Dave, alikuwa kama hakuwa private investigator, alikuwa nani? Kwa sababu Dave hafanyi kazi kwa serikali, ina maana alikuwa private investigator, si ndio guys? Anyway, mimi sijui utasema nini kulingana na maoni yako. I don't know what you'll say. I don't know ni nini ita happen na hata sijui mbona Fred, nani Dave akaongelea hiyo story cause jana it's like alikuwa anaongelea mambo na trade, mambo na forex. Mimi mwenyewe sijai kuwa na interest na hiyo story za forex cause forex ni like betting. Hiyo nayo ni kama betting, forex nayo ni kama betting. Na mimi mwanzo kabisa sijaipenda mambo na betting, sijai tu penda, lakini kwa wale ambao wako na interest forex nasikia ni kitu real. Kwa wale ambao wana win nasikia ni real. Mwenye atasikia kwenda kujoin forex weenda, lakini kama uko na doubt kama Doreen, we usijaribu, usidhubutu, utakuja kulilia watu huku. Hiyo kitu ni kama betting. Ukibet ukiwin ni hivyo. Ukibet ulambe maji ukule ulambe sakafu, basi ni hivyo. So after that mambo na story na betting, niliona watu wakisema wanataka watumiwe pesa. Dave aliwin, watu walikuwa wanataka watumiwe pesa. Like nyinyi mafans tu mko serious. Ati nyinyi watu 4000, watu 4000 mnataka mtume namba kwa Dave, kila mtu atumiwe pesa. Hebu watu watafute tu cha kufanya, maybe kama ni kujoin betting nyinyi mjoin, lakini mko kuexpect ati Dave watumie pesa nyinyi wote watu 400,000 mnatumiwa pesa ngapi ngapi? Hebu hata nikifanya calculation maybe kama ni kutumia pesa maybe Dave atumie watu 20 ama wakienda sana watu 50, lakini watu 400,000 ati mtumiwe pesa, nyinyi mlisikia wapi? Hizo ni ndoto za mchana. Watumiwe maybe 20 ama 50. Cause ukisema hata ucalculate, calculator iko wapi? Wewe simu, can you respond? Ufanye like 200,000 times 400. Calculator yangu imepotea wapenzi, wapenzi wangu, calculator imepotea. Ufanye 400,000 au ni fans au ni followers au ni 400,000, useme unawatumia 200, 400,000 times Times 200, times 200, hiyo ni 80,000. That is 80,000. Akisema watu 400 kila mtu akule 200. We Senior Dave, acha ku prank watu. Hii ni prank. Dave hawezi watumia hizo pesa. Dave, wewe hizo 80,000 uko na foundation. Kuna watu wanateseka kwa street, peleka hizo pesa kwa street, enda komboa mtoto venye Mosiria huwa anafanya, weka pale kwa foundation. Kuna watoto wanataka kulipiwa school fees, hizo pesa peleka pale kwa school fees, enda ulipie watoto school fees. Kuna watu wako na mashida huku nje, kuna enda hospitali lipia mtu bill hata ya 20,000. But ukisema ugawie watu hii 200, ina maana hata kuna watu hawataridhika na kuna watu watakuwa nakuja kukuomba pesa, usipowapatia tena itakuwa maneno. Hapa hii ni kitu nataka kuchimba. We, hizi pesa peleka kwa foundation, ama hizi pesa unipatie mimi niweke kwa foundation. Anipe hizi 80,000 niende nisaidie watu kwa street na nipost. Nyinyi bwana, wacheni mchezo. Si vibaya kupeana, lakini sasa hata mimi ukinitumia 200 nafanyia nini saa hii 200? Juu hata nikienda 200 kwa hoteli niseme nakula kama nini chips kuku, 200 haitatosha. Haitatosha. Maybe 200 ninunue unga mfuko moja ya ugali. Juu hata sukari kilo, sukari kilo ni how much? Hata sikumbuki, nilinunua sukari kitambo, I don't know. Ita 200 inatosha hata sukari kilo kweli? Haitoshi. So better tu hii pesa apeleke kwa foundation bwana. Senior Dave uko na foundation. Mimi najua unapima watu akili. Dave hawezi tuma hizi pesa kwa wote. Kwanza namba za watu wote. Utakaa chini unatumia watu 400,000 200 bob. Hizi pesa peleka kwa foundation. Kuna watu wanasuffer vibaya sana. Kwanza hapa nje ukitembea kwa street. Ukienda kwa street huku nje kuna watu wanasuffer vibaya, kuna watoto wanasuffer. Sometimes hata unaangalianga watoto hivi mpaka unasema guys, sasa hao nitawa rescue aje? Ile unakosa mpaka hata namna ya kuwa rescue. Unaweza fanya hata ile video ya kwenda kurescue watoto kwa street. But sasa shida ni moja. Wakati unawa rescue unawapeleka wapi? Food haina shida. Unaweza enda pale wapige interview juu kwao ni wapi, wale ambao watasaidika kupata kwao wataenda. Wataenda kwao, ama kama ni kuwapatia food utawapatia. Kama ni transport maybe 200, juu wengi ni wa umumu, si ati wametoka ushago ya mbali. Maybe kama ni ushago ya mbali mtu atasema 500. So shida ni eti unaweza kutana na mtoto, he's an orphan or she's an orphan, maisha kwao haiendi, kila kitu imesimama. Mimi ningekuwa nimeenda kwa street, but sasa hiyo ndio shida. Kwenda kwa street nataka ukuwe na pesa mzuri guys, eh. Ndio uende kwa street, eh? Ndio uende uokoe mtoto. Huyu mtoto anahitaji mavazi, hiyo siku mpatie food, aoge, kama ni accommodation apate place ya kuishi, na akianza maisha hapo ina maana aende shule. Akienda shule kuna mavazi anahitaji, you'll be a guardian akienda shule. So unaona vitu kama hizi ndio inafanya watu wengi hawapendi kufanya hiyo content unless kama ako na pesa vizuri. Hiyo content ni ngumu. That content is, 'cause hata wewe mwenyewe ukifika hapo guys, hata kama wewe ni viewer, kitu ya kwanza utalia, utashindwa sasa utamsaidia aje? Na ukisema urescue watoto, nyumba yako hata haiwezi accommodate watu 10, watoto 10. Ni sawa unaweza wa accommodate, but watakula aje? Kula si shida, watasoma aje? Hiyo ndio shida guys. That's why unaona kufanya hiyo content ni ngumu. Ndio unaonanga hata Mosiria akifanya nini? Akifanya that content huwa anaingia live, watu hawasupport. Yes, kama huyu mtoto mwenye anaitwa nani? Kuna huyu mtoto saizi ana trend TikTok. Wazazi wake walifanya nini? Wazazi wameweza kukataa hao watoto wanaume, yani ni ile wanapiga bibi mimba, bibi anaenda zake, na bibi naye ni ule akizaa anatoka tena anaenda kuzaa pengine, anacheka boy child ka 14 years majukumu. So mtoto ameacha shule anashughulika. TikTokers wakakama hapo, mtu mmoja wakati alimulika na kamera hivi, watu wakajitolea wanachanga. So guys, mimi kitu naweza sema maybe nikimalizia, naweza ambia Dave asitumie watu pesa, hiyo pesa apeleke kwa foundation since ako na Senior Dave Foundation, aende aokoe watoto kwa street, cause hii 80,000, akiokoa mtoto labda mpeleke children's home, anaweza lipiwa nini ka school fees maybe ya 20 20 20. Hiyo ni kama watoto wangapi? Kama watoto wanne, au atakuwa ameokoa kama watoto wanne. Alafu sasa wale wa msaada watasaidia wakiwa kule, si ndio? Ama mnaona aje guys? Lakini anyway, mimi hata sina mambo mengi. Kama uko na swali weka kwa comment section, Doreen atakujibu. Kama sitakujibu, kuna fan atakujibu pale kwa comment section, kuna mwenzako atakujibu. Kama unasikia kuuliza swali uliza pale.
Kama uko na jibu weka pale, saidia wenzako kwa comment section, cause mimi vitu zingine najiuliza nakosa majibu, nakosa njia. Anyway guys, mkuwe na siku njema na mshinde salama. Thank you so much for watching. Yes, so guys, bye bye.